Habari yako ndugu mtazamaji wa Kwifti. Leo tutaangalia jinsi gani tunaweza kupata cryptocurrency au Bitcoin bure kupitia simu yako au kompyuta yako, na unaweza kupata kwa njia rahisi just kwa kubonyeza matangazo tu au kutazama video za matangazo. Leo tutaangalia kupitia application au website moja tu ambayo inaweza kutupatia Bitcoin, Litecoin, Dogecoin na nyingine kibao bure, just unabonyeza matangazo au unatazama video. Application hiyo ni application gani? Ni Cointiply. Cointiply ni hii hapa Cointiply. Link yake ipo sehemu ya description hapo nimeiweka, utaweza kujiunga ukitaka kupitia link hiyo. Tutafungua Cointiply, tuta login. Tukisha login tutaingia sehemu ya kuna samahani kwanza ndugu mtazamaji, kuna njia nyingi za kupata pesa kupitia hii app au hii site. Kuna survey au kuinstall application au in short tunapewa kazi mbalimbali, lakini sana kwa nchi zetu hii, kwa hasa kwa Tanzania au nchi zetu maskini maskini, survey si nyingi, hamna short, yani chache sana. Kwa hiyo sana utapata kwa kubonyeza matangazo, kutazama video au za kuomba kila siku huku. Yani mfano kwa kila siku, kila baada ya masaa kadhaa unakuja hapa claim your free coins, utaingia hapo claim your coins hapa bure kila siku, hadi hapo kila baada ya masaa, subiri tutaona kila baada ya masaa mangapi. Unaona, unakuja hapa, lakini mimi nishabonyeza, kwa hiyo mpaka hizi dakika zije, yani utakuja unaweza mara tatu kwa siku, unaona. Lakini mimi nimeweza muda si mrefu, na hapa baada ya masaa hiyo hapo ndo nitaweza kuja kuomba tena huko, kubonyeza tena. Sehemu nyingine ya kupata coins, yani hizi coins huku unakuwa unakusanya coins. Hizi coins ndio kisha utakuwa utaziconvert kwamba kwenye Bitcoin au Litecoin au Dogecoin yoyote. Nyingine ni hapa sehemu ya video, utakuja daily video limit reached, yani kwa video ambazo natakiwa ni bonyeze kwa siku zishapita. Hapo nakuwa hapa na sehemu inakuwa inaandikwa hapa watch video. Ukiweza watch video, kuna video inatokea, ikimaliza unakuja unabonyeza tena. Kwa siku unaweza kuwekewa video 12 kwenda juu, na kila video moja unapata coins 12. Kuna nyingine ni hii hapa start view PTC, hiyo inakuwa unabonyeza matangazo, yanatokea matangazo kama hivyo. Mweusi ni ya kuwasha, bonyeza meupe ndo bado unakuwa unabonyeza kama hivyo, kisha unakuja lifunguke ili hapo itafungua. Kisha hivi utathibitisha kwamba wewe kweli ni binadamu au kweli umefungua hili. Kwa hiyo utakuwa unawekewa vitu mbalimbali ambavyo uchague. Sasa hivi umewekewa yani ubonyeze hapo uliguse jerrycan. Jerrycan ipi? Jerrycan hii hapa, na inakuwa vitu mara nyingi vinajirejea rejea kama hivi, sio vingi. Kwa hiyo jerrycan ni ipi? Jerrycan hiyo hapo nitabonyeza. Haya, nikishabonyeza hapo nitapewa coins zangu. Hapo nimepata coins 9 kwa sekunde 8 tu. Hiyo utabonyeza zitakuwa zipo nyingi hapa, lakini nikushauri ndugu mtazamaji, kabla hujabonyeza njoo sehemu hii ya chat. Hii hapa chat and earn. Chat and earn.
Hii itakusaidia kupata, kuna percentage unakuwa unaipata huko.
Tuma, yani kabla hujaenda kuanza task inabidi ubonyeze hapa, uweke pawe on hapa, na ukishabonyeza hapo pakiwa on patakaa ma zero ma zero percentage, yani 0.00 percentage. Kwa hiyo ukichate hapa, yani hata ukachate huongezi chochote. Kuna watu wanafikiria labda ukichate hapa ndo unaongeza hii percentage yako, lakini coins huzipate kwa kuchati, coins unazipata kwa kufanya task. Kwa hiyo unaondoka hapa baada ya kuweka on, unaenda kubonyeza matangazo kule, au unaenda kuplay video za matangazo. Hapo ndio huku percentage yako itakuwa inaongezeka. Kwa hiyo kule utapata coins, na hizi huku zikija zikijaa zikiongezwa, na wewe utakuwa unapata zikigawiwa. Kwa hiyo zinakuwa zikijaa hapo zinakuwa zinagawiwa. Kwa hiyo zikigawiwa na wewe pia utapewa. Kwa hiyo tuangalie hatua nyingine, yani jinsi gani sasa hizi coins zangu nitazitoa humu nizipeleke katika wallet yangu ya Bitcoin. Nataka ni zi withdraw humu, nizitoe ziende katika Bitcoin, yani nizipate katika mfumo wa Bitcoin. Kwa hiyo kwanza, ili niweze kuzipata natakiwa niwe na wallet. Wallet zipo nyingi sana, lakini mimi simple natumia au nitatumia hapa kwenye wallet ya Binance. Nitatumia kwenye wallet ya Binance. Ni watu wengi wanatumia. Kama itakuwa huna, unaweza ku download au kujiunga Binance kupitia link ambayo ipo katika sehemu ya description hapo. Ukishajiunga, jinsi ya kuzitoa utafuata njia inayofuata. Tutaenda kufungua app yetu ya Binance ili tuweze kuzitransfer coins zetu tuzipeleke katika Bitcoin huku kwenye wallet yetu ya Binance. Tukishafungua wallet yetu ndo kama hapo, utafungua sehemu ya spot, zinakuwa coins zipo nyingi kama hiyo hapo, yani wallet moja ina include coins zaidi ya moja. Tutaingia sehemu ya Bitcoin. Tukishafungua Bitcoin tutakuja deposit. Baada ya deposit itakuwa tushaipata address yetu ya wallet. Yani ukitaka kupokea Bitcoin unafuata hatua kama hiyo hapo. Kwa nyingine utafuata hatua hii hii. Sasa hii hapa ndo address yetu, lakini address siku zote usije kuandika moja moja. Address inakuwa inakopiwa tu, kisha unaenda kuipaste. Ukiandika moja moja utakuja kukosea, na ukikosea itakuwa huzipati tena, Bitcoin zako itakuwa zimepotea. Kwa hiyo kuwa makini, fuata kama hatua ambayo nimefuata mimi. Ukitaka kuweka coin yoyote, mfano Bitcoin, unakuja sehemu ile ya Bitcoin ndio inakuleta kama hapa, unapata address ya Bitcoin USDT, kila coins wallet moja, lakini kila coins inakuwa na address yake yeye. Kwa hiyo ukija ukitumia address ya USDT kutuma Bitcoin, hata kama wallet ndio hii moja inapotea, huipati. Kwa hiyo wallet ya Bitcoin unaenda sehemu ya Bitcoin. Kwa hiyo unakuwa unaicopy hapo, uandiki moja moja, unakuwa unaicopy ikisha unaenda kuipaste kule ambako unataka kutuma, yani unataka kutuma, au kama unataka kutumiwa na mtu unaicopy kisha unamtumia huyo mtu, mtu anaenda ana copy ana paste anakutumia. Kwa hiyo tushaicopy hapo, twende katika Cointiply kule kwa ajili ya kuweza kuituma. Hatua ndo kama hizo hapo. Unakuja unachagua coins, unakuja katika address, una copy kisha unaenda kupaste. Kwa hiyo tutaipaste katika Cointiply, tutaenda sehemu ya withdraw and deposit. Kwa hiyo hapo unachagua unataka withdraw kupitia njia gani. Kuna Bitcoin, kuna Dogecoin, kuna LTC au Litecoin, kuna Dash. Sisi tunataka tutumie Bitcoin. Kwa hiyo tushapata address yetu tayari, tunataka tuitume ende kwenye wallet yetu. Kwa hiyo hapo unaona unaulizwa Bitcoin wallet address. Kwa hiyo wallet address ile Bitcoin tutaipaste hapo, kisha tutaandika Idadi ya coins ambazo tunataka tuzitoe. Mimi nataka nizitoe zote na zote jumla zipo 57,889 ambayo ni sawa sana dola 5.79. Nimezipata bure kwa kubonyeza matangazo tu na kutizama video hizo. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuzipata bure. Natia password hapo.
Naandika password yako hapo, kisha nakuja submit. Nimekosea. Haya, kwa hiyo hapa itakuwa tayari nisha withdraw, lakini natakiwa nikafanye approve kwenye email yangu ambayo nimejiungia hii account. Nitaenda kwenye email yangu, tasubiri hapa, nitakuta hii hapa imekuja, ni verify, ni confirm. Kwa hiyo nita approve kama kweli huyo aliotoa ni mimi. Nitabonyeza approve. Approve my payment. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari nimesha approve, coins zangu zitatumwa kwenye wallet yangu. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, hivyo ndio jinsi gani tunaweza kupata Bitcoin bure kwa kubonyeza tu matangazo, na hivyo ni jinsi gani ambazo tunaweza.
Zikifika utatumiwa notification na message itakuja kama hii hapa, deposit successful. Mimi zishakuja hizi hapa, nadhani tunaziona BTC 0.0013455 na zimechukua kama siku 2 mpaka kufika. Zinakuwa zinachelewa kidogo sometime, hazifiki hapo hapo tu kwamba ukituma hapo hapo tunakuja. Kukutumia wanakuwa wao wanachelewa kidogo, yani ku withdraw kule inakuwa inachelewa, inaweza kuchukua siku 2, siku moja, siku 3, siku 4. Asante kwa kuangalia video hii. Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe, au kama itakuwa una swali lolote unaweza kuuliza sehemu ya comment. Asante, karibu sana. Bye.